إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Allah subhanahu wa ta'ala sema: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم, na kwa uhakika tumewahusia wale waliokuwa kabla yenu katika watu wa vitabu, min alyahud wan nasara, wa iyyakum, na tukawahusia nyinyi pia, anittaqullah, mche Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqwa an taj'ala bainaka wa baina 'adhabi Allah alwiqaya bimtithali awamirihi wajtinabi nawahihi. Taqwa maana yake ni kuweka kizuizi baina yako wewe na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza maamrisho yake na kujiweka mbali na makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya mbalimbali ametuamrisha sisi kufuata uongofu unaotoka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله تبارك وتعالى: اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. Allah subhanahu wa ta'ala sema: اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم, Fuateni yale mlioteremshiwa kutoka kwa Mola wenu mlezi Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tattabi'u min dunihi awliya, wala msifuate wengineo asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qalilan ma tadhakkarun, ni machache mnayoyakumbuka. ويقول الله تبارك وتعالى: واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم. Allah subhanahu wa ta'ala sema wattabi'u, nafuateni, ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, yale mazuri kabisa ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewateremshia. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atutaka sisi tushikane na uongofu wake, kwa sababu mwenye kufuata uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kupotea wala kupata taabu. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: faman ittaba'a hudai fala yadhillu wala yashqa. Allah subhanahu wa ta'ala sema atakayefuata uongofu wake fala yadhillu, ay fi dunya, hawezi kupotea hapa ulimwenguni, wala yashqa ay fi al-akhirah, wala hawezi kupata tabu kesho akhira mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Bali mwenye kufuata uongofu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala hatakuwa na hofu kesho mbele Allah subhanahu wa ta'ala, wala hatahuzunika kwa yale mambo aliyoacha hapa ulimwenguni, kwa kuwa ameondoka ulimwenguni na Allah subhanahu wa ta'ala amemruzuku alichomruzuku katika ulimwengu. Basi akiondoka hapa, kwa kuwa amefuata uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala, hatakuwa na huzuni. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: faman tabi'a hudai fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Allah subhanahu wa ta'ala sema wala atakaofuata uongofu wake Allah subhanahu wa ta'ala, fala khawfun alayhim, hawatakuwa na hofu kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa wamefuata uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala, wameshikana na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na wakajiweka mbali na makatazo yake. Wala hum yahzanun, wala hawatakuwa na huzuni katika mambo walioacha hapa ulimwenguni. Ibadallah, huu uongofu ni uongofu gani ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atutaka sisi tuufuate? Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: wama ataakum ar-rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Allah subhanahu wa ta'ala sema wama ataakum ar-rasul, kila ambacho kwamba atakupeni Mtume sallallahu alayhi wasallam, fakhudhuhu, shikaneni nacho na mfuate jambo kama hilo. Wama ataakum ar-rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, na kila ambacho kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam atakukatazeni basi jiepusheni nalo. Kwa hiyo uongofu na huda sio kila mmoja wetu aje na uongofu wake. Uongofu ni ule aliokuwa nao Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Na maamrisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kadri ya uwezo wetu, kama qala Allah ta'ala fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kadri ya uwezo wenu. Lakini katika mambo ambayo kwamba yamekatazwa kisheria, basi ni wajibu kuepukana nayo, ujiweke mbali, uachane nayo, wala usitizame mambo kama hayo. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم، فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, kile ambacho kwamba ndakukatazeni basi jiwekeni mbali na jambo kama hilo. Makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala na makatazo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wajibu kwetu sisi kukomeka nayo. Wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, lakini maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam ni kadri ya uwezo wetu. Fa innama ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim. Ibadallah, katika mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekemea na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia vile vile, ni mambo ya kuzua kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni mambo ya bid'a. فعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. رواه البخاري ومسلم. وفي رواية لمسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. عباد الله، Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man ahdatha fi amrina hadha, ay fi dinina. Ifhamu ya jamaa, katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo utamwambia mtu usifanye uzushi, usizue katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakwambia mbona uswali kwenye busati, mbona ukiswali utumia microphone? Haya pia ni mambo ya bid'a kwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ni uzuka na ni ujinga katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man ahdatha fi amrina hadha, ay fi dinina, kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, tunaposwali kwenye busati twaitakidi kuwa ni ibada, tupata ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? La wallah, sio hivyo ibada Allah. Ni kwenye dini. Atakayezua kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala fahuwa raddun la yuqbalu inda Allah. Ibada Allah, ni wajibu kwetu sisi kumfuata na kumwiga Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama qala Ibn Mas'ud radiyallahu anhu: ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum, fuateni wala msizue. Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala imekamilika wala haihitaji ziada. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia sisi yule ambaye kwamba tufaa kumwiga, ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ni wajibu kwetu sisi kwenye kila kubwa na dogo katika mambo ya dini, mwanzo tutizame, je, Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanya jambo hilo au la, au Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha au la? Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wameamrisha jambo hilo, basi shikana nalo. Ama ikiwa ni mambo ambayo kwamba yamezuliwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni wajibu kwetu sisi kujiweka mbali na mambo kama hayo ya uzushi. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, iyyakum, ole wenu na mutahadhari kutokana na mambo ambayo kwamba yenye kuzuliwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah, kwani kila uzushi ni bid'a katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kulla bid'atin dalalah, na kila bid'a basi ni upotofu. Na imekuja kwenye riwaya wa kulla dalalatin fi an-nar, na kila upotofu makazi yake ni motoni, wal iyadhu billah. Lakini leo utapata baadhi ya watu ambao kwamba wajinasibisha na ilmu wadai kuwa bid'a imegawanyika vigawanyo, wakagawanya bid'a kuwa kuna bid'a hasana na bid'a sayyi'a. Tizama masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walifahamu vipi jambo la bid'a. Ibn Umar radiyallahu anhuma yaqul kullu bid'atin dalalah wa in ra'aha an-nasu hasana, kila bid'a, asikwambia yeyote kuwa kuna bid'a nzuri. Huyu ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul kullu bid'atin dalalah, kila bid'a ni upotofu. Wa in ra'aha an-nasu hasana, hata kama watu wataona kwa hiyo bid'a ni nzuri. Ibadallah, kukithiri uzushi kwenye jamii kuna sababu nyingi ambazo kwamba zimepelekea jambo hilo. Miongoni mwa sababu ambazo kwamba zimekithirisha uzushi kwenye jamii yetu, jambo la kwanza ni ujinga, ni jahil. Wengi wetu hatutaki kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, wala usifuate yale ambayo kwamba hauna ujuzi nayo, jambo ambalo kwamba hauna ilmu nalo, waulize ulama. Na sio kila mtu ambaye kwamba anaulizwa, sio kila mmoja wetu aulize tu anayetaka amuulize. Lazima utizame amuulize nani, kwa sababu hii dini na hii ilmu haichukuliwi kwa yoyote. Kama qala Muhammad bin Sirin rahimahullah, inna hadha al-ilma din fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Hii ni dini, hii elimu ni dini, tizameni mwachukua dini yenu wapi. Sio kila mmoja anayezungumza umsikilize. Ibadallah, Anayefaa kusikilizwa ni alim rabbani, ni mwanachuoni ambaye kwamba yaamal biilmi, anatendea kazi elimu yake, kwa sababu wapo walinganizi wenye kulingania watu kwenye moto, waliyadhu billah. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, du'atun ala abwab jahannam man ajabahum ilayha qadhafuhu fiha, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kuna walinganizi du'atun ala abwab jahannam, wenye kulingania watu moto, waliyadhu billah. Kwa hiyo masikilizi yako na ilmu yako usichukue kwa yoyote, ibadallah. Tizama nani ambaye kwamba msikiliza, huenda ikawa huyo anachukua kwake ilmu ni katika wale walinganizi wenye kulingania watu moto, waliyadhu billah. Du'atun ala abwab jahannam man ajabahum ilaiha, atakawasikiliza na kuwafuata, qadhafuhu fiha, watawatumbukiza kwenye moto, waliyadhu billah. Kwa hiyo tizama ilmu yako na dini yako waichukua kwa nani? Jambo la pili katika mambo ambayo kwa yamepelekea sisi kuvama kwenye bid'a ni taassub. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana, wakiambiwa fuateni yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha, wanasema sisi tunafuata babu zetu. Awalau kana abahum la yaqiluna shay'a, hata kama baba zao na babu zao walikuwa hawana ilmu, la yaqiluna shay'an wala yahtadun, hawafahamu mambo haya lakini wanawafuata. Je, babu yako alikuwa ni mwanachuoni? Je, mzazi wako alikuwa ni alim ya ulama? Hata utolee ushahidi kuwa wewe mwiga yeye. Kila mmoja wetu kauli yake huchukuliwa na uregeshwa, isipokuwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ukisikia qala Allah qala Rasul, ni wajibu unyenyekee na umfuate Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, wala usilete rai ya fulani na fulani na allan. Ni wajibu kwa kila mmoja wetu kunyenyekea kwenye maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Pia katika sababu ambazo kwamba zimetupelekea sisi kuzama katika mambo ya bid'a ni kuwaiga kufar, kuwafuata makafiri, waliyadhu billah. فعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا شبرا ذراعا بذراع حتى لو دخلوا جحر ضب تبعتموه. قلنا: يا رسول الله، اليهود والنصارى؟ قال: فمن؟ رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, latattabi'unna sanana man kana qablakum, mtafuata ile mienendo ya wale waliokuwa kabla yenu, shibran shibran, shiburi kwa shiburi, dhira'an bidhira'in, dhiraa kwa dhiraa, hatta law dakhalu juhra dabbin tabatumuh, hata wakiingia kwenye tundu la mburukenge mtawafuata, mwafahamu kuwa ni batil, lakini mtawaiga. Wa fi riwayatin hatta law salaku juhra dabbin lasalaktumuh. Masahaba radiyallahu anhu wakasema, ya Rasul Allah, alyahud an-nasara? Qala faman? Ikiwa si Mayahudi na Manasara ni akina nani? Ibadallah, Sisi tumewekewa yule ambaye kwamba tunafaa kumwiga. Hatuhitaji jambo lolote kwa Mayahudi na Manasara na kufar. Tuna kiigizo chema ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi tumfuate na tumwige Mtume sallallahu alaihi wasallam. يقول الله تبارك وتعالى: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. الله سبحانه وتعالى سيما: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه, na hii ni njia yangu iliyonyooka ifuateni. Wala tattabi'u subul, wala msifuate vijinjia. Qala Mujahid rahimahullah fi qawlihi wala tattabi'u subul, ay albid'a, la tattabi'u albid'a, msifuate bid'a. Fatafarraqa bikum an sabili, hizo bid'a zitawatenganisha na kuwasambaratisha kutokana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum wasaqum bihi, huwa ni wasia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, mwenye kuzua kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kuzua kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala amedai kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana. Qala al-Imam Malik rahimahullah: man ibtada'a fi al-islam bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khana ar-risala. Dhalika lianna Allah yaqul: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, fama lam yakun yawma'idhin dina fala yakunu al-yawma dina. Al-Imam Malik rahimahullah asema, man ibtada'a fil islam bid'atan, atakayezua katika Uislamu bid'a, yaraha hasana, anaona kwa bid'a hiyo ni nzuri, faqad za'ama, amedai anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala, huwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanya khiana kwenye kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika lianna Allah yaqul, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nikatimiza neema zangu juu yenu, wa raditu lakum al-islam dina, na nikaridhia kwa Uislamu ndio dini yenu. Kisha Imam Malik rahimahullah kamalizia kusema, fama lam yakun yawmaidhin dina fala yakunu al-yawma dina, kile ambacho kwamba hakikuwa dini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakiwezi kuwa dini leo. Kwa hiyo ibada Allah, ibada yote ambayo kwamba atakuifanya itizame mwanzo. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya? Je, masahaba wamefanya? Ikiwa naam, shikana nayo ibada kama hiyo. Ama ikiwa la, tasema fama lam yakun yawmaidhin dina fala yakunu alyawma dina, kile ambacho kwamba hakikuwa dini wakati wa Mtume hakiwezi kuwa dini leo. Wallahu a'lam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.